Yaani ukishaona hilo huna haja ya kujiuliza. Unajua kabisa huu ni wasaa wa Pastor Caesar ambaye amekwisha kufika kwa ajili ya kuweza kutupa maneno ya neema. Kuna jambo jingine la ziada? Pastor Safari, Bwana Yesu asifiwe. Najua natazama Chomoza ya Clouds TV. Karibu sana mtumishi wa Mungu Pastor Caesar.
Asante sana.
Karibu sana, karibu sana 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 sana.
CEASAR MASISI.
Siza wa Masisi.
Hatari wewe. Caesar wama Alafu unaweza unasema Caesar wa Masizi wa Dr.
Wa Masisi.
Eliza
Au Siza wa Rebeka. Unajua leo siku ya
Wana leo siku ya wanawake wa mama.
Mother's Day. Hebu nifanyie sani ile leo siku sio siku ya wanawake.
mama.
Siku ya mama.
Siku ya mama duniani, Mother's Day.
Ya mama. Kwa hiyo Siza wa Rebeka wa Masisi.
Wa Masisi.
Hatari sana.
Hatari wewe.
Kwa hiyo tusimtenge mamangu bwana. I love my mom. Iko njema sana. Iko vizuri.
Wewe wakati unafurahia siku ya mama, mimi nafurahia siku ya happy birthday ya mama yangu mzazi Elizabeth Marua.
Ha.
Leo amezaliwa.
Okay.
Mama mzazi kabisa. Aliyenizaa mimi leo amezaliwa. Kwa hiyo leo nasherehekea vitu viwili, 2 in 1.
Sawa.
Alafu yani huu ameongezea. Alafu jana ilikuwa ni happy birthday ya mke wangu Sia.
Ah.
Jamaa akasema 333, tatu mzuka. Hatari wewe. Karibu sana Pastor Caesar. Karibu sana.
Bado jamaa hajaongea huyu na yeye cha kwake.
Anatafakari, sinajua anatafuta neno.
Karibu.
Cheki.
Karibu.
Alikuwa ni tafakari yani, ajua nipige wapi.
Maana yeye anasubiri kibomu.
Mbona unamwangalia Caesar hivi? Unajua kuna kitu nimeona akakuangalia chini afu karudi hivi kakaa kimya.
Nimekaa naye sana hapo nje muangalie yuko vizuri.
Wapi?
Anaangalia pale juu.
Tuko wote hapo nje. Yuko vizuri.
Okay, sawa.
Iko sawa sana.
Imekaa njema.
Mungu ni mwema, tunamshukuru. Namshukuru mke wangu Dr. Elizabeth Kilili.
Ndio.
Amekuwa mwema kwangu.
Ndio.
Kwa yote, amekuwa mwema tu.
Ndio. Ndio.
Anasababisha mimi kuwepo.
Safi.
Ni sababu kubwa sana ya kusukuma haya mambo yanakwenda.
Safi.
Nishukuru audience, viewers wote wanaotuangalia na kutusikiliza.
Ndio. Ndio.
Na nishukuru serikali yetu na uongozi mzima wa Clouds Media kwa kutukubalia tu kuzungumza haya maneno hapa kwa namna yoyote ile.
Ndio. Safi.
Ni njema sana. Nitamke neno moja zuri tu tunapotaka kuanza hichi kipindi vizuri, kwamba wewe unayotazama na unayesikiliza umebarikiwa. Yaani umebarikiwa kwa neno langu, umebarikiwa. Siku yako iwe njema sana, na wiki na miezi na miaka na kila kitu ambacho kimekuwa kikipotea kipatikane na uwe nacho katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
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 Imekuwa vizuri. Ni last week tulikuwa na Jimmy pekee, lakini ilikuwa njema. Na tukazungumza, tukasema jina la Yesu ni Kristo. Amekirimiwa jina kuu kupita majina yote, na wengi tumekuwa tunatembea kwenye hilo. Amekirimiwa jina kuu kupita majina yote, jina kuu kupita majina yote ambalo ni Yesu. Nikasema kwamba Yesu sio jina kuu kupita majina yote kwa sababu ni jina ambalo walikuwa nalo wengi tu huko. Kwa hiyo katika maandiko tukisoma katika rejea hizi ni kwamba jina kuu kupita majina yote ni Kristo. Kristo nikasema ni cheo, kama vile ilivyo rais. Rais ni jina, Kristo pia ni jina. Lakini Kristo ni cheo anachopewa mtu baada ya kutawazwa kuwa mtoto wa Mungu. Petro akaulizwa, wewe unasema mimi ni nani? Au ninyi mnasema mimi ni nani? Naye akasema wewe ndiye Kristo. Wewe ndiye Kristo. Hakusema wewe ni Yesu. Mahala fulani wakati wana ile process ya crucifixion ya Yesu Kristo, kusulubiwa kwa Yesu Kristo, process nzima inatajwa. Kuna mahala mmoja akasema yule Yesu aitwaye Kristo. Yesu aitwaye Kristo. Kwa hiyo Kristo ni jina, na ndilo jina kuu kupita majina yote ambayo anapokea mwanadamu, kwa sababu Yesu alikuwa ni mwanadamu 100%. The only tofauti ambayo ilikuwa inamfanya Yesu kuwa tofauti na wengine, lakini ni mwanadamu, Yeye uzao wake au kufanyika kwa njia ya kawaida ya mwanaume kudeliver mbegu kwa mwanamke, isipokuwa yeye Mungu alideliver mbegu kwa neno lake kwamba iwe, kwa sababu yeye ni Mungu. Kama alisema miti iwe miti, ikawa miti, wanyama wawe wanyama, anaweza kusema iwe kwenye tumbo na inakuwa, na ni the same mbegu ambayo ingeweza kutoka kwa mwanaume, lakini sasa this time inatoka kwa neno. Neno akafanyika kuwa mwili. Kwa hiyo ilitoka kwenye kinywa pup, iwe, ikawa. Mariamu anamwambia na iwe kama usemavyo. Anamwambia malaika na iwe kama usemavyo. Kwa hiyo anasema neno likafanyika kuwa mwili. Sasa lile neno lilipofanyika kuwa mwili akazaliwa. Akalipozaliwa ni mwanadamu kabisa. Bible inasema kwenye Wagalatia alizaliwa kama mwanadamu akiwa chini ya laana, ili awakomboe wale ndugu zake waliokuwa chini ya laana. Kwa hiyo anapokuwa amezaliwa kama mwanadamu, anaishi kama mwanadamu, anakula, anafanya kila kitu mwanadamu, zile characteristics kama unakumbuka biolojia.
7 characteristics of living things.
Sam.
Yes, sasa sawa.
Hivi Kabitulele hajapatikana mpaka leo.
Bado kuna watu ameniambia anampata. Anatafuta namba.
Haya. 7 characteristics of living things.
7 characteristics of living things.
Sawa, hizo 7 characteristics of living things Yesu alikuwa nazo zote. Kwa hiyo ni mwanadamu, alikuwa mwanadamu tu wa kawaida tu, yani sio yani hivyo kawaida tu, mtoto tu, na hata kawaida wake ulienda mbali kabisa, hata babake alikuwa fundi seremala. Na yeye alikuwa anachonga tu viti kawaida, stuli watu wamekalia sana za Yesu. Hivi kwa nini tukienda kule stuli alichonga Yesu?
Zile za au vigoda
Au vigoda au nini. Kwa hiyo wa kawaida tu. Wala hakuwa na vitu vya ajabu sana. Lakini anakuja anabadilika. Anaondoka kwenye kawaida. Wakati gani? Baada ya kubatizwa. Yesu anabatizwa tu pap. Anapotoka kubatizwa anapelekwa kwenye majaribio. Maana si amebatizwa, amefanywa kuwa mtu mwingine. Sasa ukishafanywa kuwa mtu mwingine lazima upite kwenye test, majaribio. Huyu anaweza? Unapotengeneza bidhaa hapa nchini, unapotengeneza bidhaa ili ikubalike kwenda sokoni, inabidi vyombo vya majaribio viijaribu ile bidhaa. Sasa hivyo vyombo vya majaribio kwa hapa Tanzania vinaitwa Tanzania Bureau of Standard. Sawa?
TBS.
TBS yao.
Ukisema neno refu hivyo watu wajua. Ukishasema tu TBS. Pale ndo mwisho wa reli pale.
Maneno marefu watu hawajuagi.
Wanaambia tu hamna kitu.
Kwa hiyo TBS inabidi Yesu apelekwe kwenye TBS kuthibitishwa. Unajua hii mimi ndio waga nasema, kuna kitabu changu niliandika kile cha aya za shetani ndani ya Biblia Takatifu. Ukipata neema tafuta hicho kitabu kisome. Ukipata neema, aya za shetani ndani ya Biblia Takatifu. TBS ikawa assigned na Mungu. TBS ya kimbingu ikawa assigned kumjaribu huyu ambaye ameshukiwa roho. Je, ni kweli amekamilika? Maana kule anasema ili kukamilika, kuwa mtu mkamilifu, kufikia cheo cha utimilifu wa kimo cha Kristo. Je, huyu amekuwa mtu mkamilifu? Amekuwa mtimilifu? Nani ana test hivi vitu? Iko TBS ya kimbingu inaitwa Shetani, the devil. Wengi wanasema oh, si malaika, si alifanyaje, si nini. Ile ni kifaa cha Mungu alikitengeneza kwa sababu zake yeye mwenyewe. Sababu mojawapo ni kutest,
Kupima viwango.
kupima viwango kama vinakizi. Kwa hiyo Yesu akapelekwa huko nyikani, akapelekewa mzee wa viwango, Shetani akaanza kumpima pima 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 mpaka mwisho Shetani akaingia mitini. Biblia inasema Shetani alipoingia mitini tu, malaika wakatokea wakamhudumia yule bwana. Kwa nini? Amefuzu. Amefuzu nini? Cheo cha utimilifu wa kimo cha Kristo, Christship. Kwa hiyo anaporudi tu, anapoingia hekaluni, neno linasema, hadithi za rejea zinasema kwamba akaingia hekaluni akafunua chuo cha Nabii Isaya, akasoma mahala palipoandikwa, Roho ya Bwana i juu yangu, maana amenipaka mafuta. Maana amenipaka mafuta. Maana yake nini? Amenitawadha.
Amenichagua, amenifanya, amekufanya nini? Kuwa Kristo. Amenifanya kuwa Kristo, kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, kuwatangazia wafungwa habari za kufunguliwa kwao. Kwa nini? Kwa sababu amepakwa mafuta kuwa Kristo. Amepewa jina lipitalo majina yote. Sasa hivi vitu vyote nimevizungumza, tumezunguka kama wiki mbili hivi tunazungumza tu hichi kitu. Tunatokea wapi? Tunatokea, yani point yangu kubwa bado niko pale pale nilipotokea kwenye Yohana 14. Nikasema Yohana 14 hii Roho Mungu akaniambia Yohana 14 hii hawawezi kuielewa kama hukuongea masuala tu ya familia ya kawaida. Kwamba kwenye familia kuna majina na hayo majina yana present functions kwenye familia. Kwa hiyo nikasema kwamba kwenye familia kuna baba na kuna mama na functions zao zinaeleweka, kwamba baba anafanyaga nini na mama anafanyaga nini. Lakini pia kwenye familia kuna mwana, mwana anafanyaga nini na mwana ni nani kwenye familia. Kwa hiyo neno jina mwana au son kwa Kiingereza sio jina la bahati mbaya, ni jina ambalo Mungu alilitengeneza kwa sababu zake yeye mwenyewe. Siku zote amewakilisha mwana kwa sababu zake yeye mwenyewe. Kwa mfano, wakati wa Ibrahimu, Ibrahimu anasema, mimi si nitakufa tu na hata mrithi wangu si atakuwa huyo mtumishi huyo ambaye niko naye. Kwa nini? Kwa sababu mimi hujanipa mwana. Umenielewa? Yani Ibrahimu anaonyesha, Nabii Ibrahimu anaonyesha kwamba mwana ni kitu msingi kwenye familia, kwa sababu mwana ndio mrithi. Mwana ndio mrithi kwenye familia. Kwa hiyo sasa anaeleza nini Ibrahimu? Anaeleza jinsi ana prophesy, kwa sababu ukisoma Waibrania 10:1 anasema yale yote ya kale yalikuwa kivuli ya mambo mema yajayo. Kwa hiyo kila kitu kilichofanyika huko nyuma kilikuwa ni kivuli. Hata Ibrahimu anapozungumza habari ya mwana, anazungumza habari ya kivuli cha mwana halisi atakayekuja wa Mungu ambaye ni Kristo. Kwa sasa tutakaporudi sasa kuanza kusoma Yohana 14 ili tupate kuielewa, nyumbani mwa baba yangu kuna makao mengi. Kama si hivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahala, ili nitakapoenda kuandalia nirudi, ili nirudi niwakaribishe kwangu, ili popote nilipo nanyi mwepo.
Mwepo.
Sasa hapa kumekuwa na mtego kwenye kanisa. Kwamba sasa hawaelewi huyu mtu alipoenda kwenda kuandaa mahala, alienda kuandaa mahala wapi? Hatarudi lini? Au alisharudi baada ya kuandaa hapo mahala? Na aliporudi sasa, alisema akisharudi atatukaribisha kwake. Kwake ni wapi? Kwa hiyo sasa nimeleta hii presentation yote ya mwana, baba, sio nini, ili tupate kuelewa anaposema nyumbani kwa baba yangu. Maana yake ni kwamba anaongelea family issue. Kwamba kuna baba, kuna mama, kuna watoto. Kwa hiyo Yesu ni mtoto, Kristo ni mtoto. Katika nini? Katika familia ya Mungu. Ili afanye nini? Ili atawale, ili awe na cheo, kwa sababu mtoto sifa yake moja kubwa ni kutawala, ni kuwa mrithi. Amen.
Amen.
Tuko sawa sawa?
Kabisa.
Awe mrithi wa nini? Wa yote. Ukisoma Waibrania, leo digitali Samu ihusika sana.
Ibrania 4 au
No, nataka tusome Waibrania mwanzoni tu hapo. Kazungumza kitu fulani cha urithi hivi, cha kumuhusu huyu mwana. Hebrews umepata moja moja hapo mwanzoni tu. Hebrews hiyo hapo. The book of Hebrews. Hebu tuanze kusoma Hebrews 1:1.
Hebrews 1:1. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii wa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwana mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana.
Unasikia? Hapo zamani Mungu alikuwa anasema kwa manabii. Zamani, kumbuka, sijui kama nimeongea sana. Mungu zamani ndio alikuwa anaongea kupitia manabii. Siku hizi haongei tena kupitia manabii. Nimeongea sana.
Hapana.
Siku hizi haongei tena kupitia manabii. Ila anaongea kupitia mwana. Siku hizi anaongea kupitia mwana. Endelea.
Aliyemweka kuwa mrithi wa yote.
Aliyemweka kuwa mrithi wa yote, mwana. Anaongea kupitia mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote. Sasa hii ukisikia Sam, iko kana kwamba kuna mwana mmoja aliyewekwa kuwa mrithi wa yote ambaye jina lake ni Yesu. Ni sawa. Lakini huyu mwana ni Kristo. Lakini kipindi hicho anaandika hivi vitu, Inaonekana kama ni mmoja, lakini je, swali linakuja rahisi kabisa, na hata huyu mtazamaji na msikilizaji wa darasa hili zuri kabisa anaweza kushiriki. Leo mwana ni mmoja,
Hapana.
wana wako wangapi?
Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana.
Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana.
Wana.
Kwa hiyo hapo zamani alikuwa anaongea kwa manabii, kwa njia ya manabii, lakini siku hizi anaongea kupitia mwana, au sasa hivi naweza tukaiweka kupitia wana ambao amewaweka. Sio sasa hapa amesema neno na tuwe dynamic. Lazima tuwe dynamic kwenye neno la Mungu, tusiwe static. Neno la Mungu sio static, it's a living thing. Ni kitu ambacho kiko dynamic. Kwa hiyo anasema sasa, rudia sasa pale. Kwa badala ya mwana weka wana.
Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika wana aliowaweka kuwa warithi wa yote.
Sasa aliyowaweka, naomba ujiweke, ujiinclude. Soma sasa, ujiinclude na wewe uwemo. Maana Samu umejitoa.
Maana mwisho wa siku hizi anasema na sisi kupitia wana aliyetuweka kuwa aliyeniweka kuwa mrithi wa yote.
Sasa Samu umekuwa mbinafsi.
Sasa nijiweke.
Ujiweke na wewe katika hiyo grupu.
Nizamini watoe.
Samu umekuwa mbinafsi.
Aliyetuweka kuwa warithi wa yote.
Aliyetuweka kuwa warithi wa yote. Siku hizi anazungumza na wana. Aliyetuweka kuwa warithi wa yote. Sisi ni warithi wa yote kwa sababu gani? Kwa sababu tumekirimiwa jina kuu kupita majina yote. Jina gani? Kristo. Unapataje jina kuu kupita majina yote? Wiki iliyopita nilisema, lakini leo nitasema tena kwa ukumbusho tu. Unalipata jina kuu kupita majina yote kwa kumfahamu sana mwana wa Mungu. Amesema kwenye Waefeso pale, anasema umfahamu sana mwana wa Mungu. Na kila unapozidi kumfahamu mwana wa Mungu, unakuwa unajitazama kama kwenye kioo. Yaani unamtazama mwana wa Mungu, in fact unamfahamu huyu ni mwana wa Mungu, huyu ni mrithi wa yote, huyu ni yote katika yote. Katika yeye hakuna ambacho kilifanyika pasipo yeye. Kila kitu kiko chini yake. Yaani unamtaja yeye, lakini in fact kila unavomtaja wewe ina reflect kwako kwa sababu yeye ndio wewe. Ndio hicho alichokisema kule kwenye come on, kwenye Yohana 12.
Yohana
Yohana 12 alisema kitu fulani interesting. Let me see it, Mungu anisaidie nikione. Yohana 12 anasema Jesus Christ. Anazungumza habari ya mbegu sasa ukiona. Anasema yeah, hii hapa Yohana 12 anza kusoma mstari wa 23.
23. Naye Yesu akawajibu
Au itapoteza hadithi. Anza 20 ili ije hadithi nzima.
20 pale.
Ili ije hadithi nzima.
Palikuwa na Wayunani kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye sikukuu. Basi hao walimwendea Filipo, mtu wa Bethsaida ya Galilaya, wakamuomba wakisema, Bwana, sisi tunataka kumuona Yesu.
Yeah. Na unasikia? Sisi tunataka kumuona Yesu. Sisi tunataka kumuona nabii. Si ndio siku hizi watu staili zao. Tunataka kumuona nabii na inabidi walipie pale hela.
Nabii.
Na hawa jamaa nao walitoka mbali. Hawa wana bahati hawa kukutana tu na yule mzee wa fedha.
Akutana na Yuda.
Yaani wangekutana nao lazima angewachakachua.
Angewapiga EFD.
Lazima angewachakachua. Sasa wakutana na yule jamaa.
Tengewapiga FB.
Wametoka nchi gani? Kwa Yunani huko, wametoka huko kwao Italia huko. Wamekuja wanataka kumuona nabii. Kumbuke huko ndani kwenye Yohana 4 anasema nimeng'amua kwamba wewe huu nabii. Kwa sasa kila mtu baada ya kusikia huyu ni nabii, kila mtu anataka muone nabii. Kila mtu ametoka huko, kila mtu nabii. Wengine siku hizi wengine wanapanda ndege kwenda Nairobi na Nigeria kwenda kumuona nabii. Wengine si wanaenda wapi, wengine si wanaenda wapi kumuona nabii. Na hawa nao wanakwenda kumuona nabii. Lakini sikiliza Yesu alichosema. Wanataka kumuona Yesu. Kwa sababu Yesu alikuwa ni dili, alikuwa ni peke yake. Nabii alikuwa peke yake, ni Kristo. Maana kule nyuma kwenye 4 na yenyewe anaposema tumekamua wewe ni nabii, kuna mahala hapo hapo anasema kwamba anasema najua kwamba yuko Masihi aitwaye Kristo.
Yuko Masihi aitwaye Kristo, akija atatujulisha mambo haya yote. Kwa hiyo sasa wameshasikia kwamba yeye anasema huyu unayeongea naye ndiye, maana yake ni kwamba sasa huyu dada amekwenda kutambaza habari huko, anasema bwana yule Masihi aitwaye Kristo ambaye ndio nabii amekwisha kuja. Huyu tuliambiwa kwamba atatuambia mambo yetu yote, twendeni kwake. Kwa hiyo habari zikatapakaa dunia nzima, kila mtu anatoka huku, anatoka huku, anatoka, wote wanakwenda kwa nabii mmoja Kristo. Endelea kusoma.
Basi hao walimwendea Filipo mtu wa Bethsaida ya Galilaya, wakamuomba wakisema, Bwana, sisi tunataka kumuona Yesu. Filipo akaenda akamwambia Andrea. Kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu. Naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu.
Saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Endelea.
Amin, amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi.
Chembe ya ngano isipo. Amin, amin nawaambia. Anasema imefika wakati sasa mwana wa Adamu atukuzwe. Mwana wa Adamu ni nani? Yeye ni mwana wa Adamu. Yeye mwenyewe anapozungumza ni mwana wa Adamu. Lakini na wengine wote waliokuwepo nao walikuwa ni wana wa Adamu. Ndio neno linapokuja wanadamu. Wanadamu limetokana na neno mwana wa Adamu. Kwa hiyo anasema sasa saa imefika mwana wa Adamu atukuzwe. Mwana wa Adamu anyanyuliwe juu, akae juu. Maana chembe ya ngano isipokufa itabakia kuwa moja. Chembe ya ngano isipokufa itabakia kuwa moja. Maana yake ni kwamba sasa kila mtu atakuwa anaitafuta hiyo chembe ya ngano moja. Kila mtu, kila mahala wanatoka wanaitafuta. Kuna chembe ya ngano iko sehemu fulani, kila mmoja anakwenda kuitafuta hiyo. Lakini yeye hakutaka hicho kitu. Kwa sababu gani? Yesu hakuwa mbinafsi. Hakuwa kama manabii walivyo leo. Yesu hakuwa mbinafsi. Yesu alipokuja alileta mamlaka kwa wana wengi. Amewaleta, mahali fulani anasema amewaleta wengi kuingia katika utukufu wa mwana. Kwa hiyo anasemaje hapo mbele? Malizia sasa alichokisema.
Yeye aipendaye nafsi yake,
Chembe ya ngano isipokufa.
chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi.
Bali ikifa hutoa mazao mengi. Hicho ndio nataka. Chembe ya ngano ikiwa peke yake isipokufa itabakia kwa hali ile ile peke yake, lakini ikifa hutoa mazao mengi. Maana yake ni nini alichokuwa anasema? Alichokuwa anasema kwamba mimi ni chembe ya ngano. Mimi ni chembe ya ngano. Nisipokufa nitabaki kuwa Kristo peke yangu, na watu dunia nzima watakuja kunitafuta mimi. Lakini hapana, mpango wangu mimi ni kufa. Ili nikifa basi iwatokee mazao mengi. Mazao mengi ya nini? Ya ngano. Kwa sababu chembe ya ngano ikizamishwa inazaa nini?
Ngano mengine
Mangano mengine mengi. Kwa hiyo chembe za ngano zinakuwa nyingi. Chembe unaweza kuiweka moja, lakini ikishazaa itatoa ngano ngapi?
nyingi.
Nyingi. Kwa hiyo maana yake nini anachosema? Maana yake ni kwamba kutatokea Kristo wengi zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo hawa jamaa waliotoka huko Yunani, hakuwajibu akiwaambia hebu njoo mleteni huyo jamaa bwana nije nimuone hapa. Afu amwambia bwana una hela ngapi? Akamwambia hii biashara hii ya kutaka kuona waona hii. Imagine sasa dunia nzima waje sasa kama hivi wote mpaka Dar es Salaam huko, sio wakati ilikuwepo. Dar es Salaam haikuwepo. Mpaka huko waje mpaka huko, hivi itakuwaje? Hapa cha msingi ni nini? Kila mmoja awe Kristo. Kila mmoja awe nani?
Kristo.
Awe Kristo. Kwa hiyo chembe ya ngano inakufa. Ikisha kufa inazaa. Inaota. Ikishaota inazaa. Inazaa nini? Inazaa ngano nyingi. Ambazo sasa itakuwa hakuna sababu tena ya kutafutana. Hakuna sababu tena ya kutafutana. Ndio maana kuna mahala fulani Yesu akasema kwenye Yohana, akasema mimi nawaambia kitu kimoja kwamba kutafika mahala nyinyi hamtakuwa na haja ya kuniomba mimi. Hamtakuwa na haja ya kufanya nini? Sio kuniomba mimi, kuniambia mimi niwaombee. Mlishasoma hapo mahala sana. Kuniambia mimi niwaombee. Kwa nini? Kwa sababu ninyi wenyewe Baba atakuwa anawasikiliza wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu Baba anamsikiliza Kristo tu. Yaani Mungu sifa yake ni hii moja. Anasikia kutoka kwa Kristo peke yake. Ujawa Kristo hawezi kukusikia. Ndio maana kwenye 15 Yohana anasema hivi, maneno yangu yakiwa kwa wingi ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Kivipi? Kwa sababu maneno ya Kristo, ya Mungu yakikaa ndani yako kwa wingi, you turn into Christ. Unabadilishwa, unaingia kwenye Christship. Na Christ sio neno gumu kama hivyo watu mwingine hapa anaweza kusema huyo sasa pastor anakufuru. Yaani mtu uwe Kristo. Kristo ni neno rahisi mno. Maana yake ni mwana aliyetawazwa kuwa mwana, anointed one to be a son, aliyetawazwa kuwa mrithi, aliyotawazwa kuwa mfalme. Wa Ufunuo 5 anasema hivi, ametuosha kwa damu yake akatufanya ukuhani wa kifalme. Sijui kama niko sawa sana. Ukuhani wa kifalme. Kwa hiyo tulichozungumza leo kwa kusummarize kwa wakati namalizia ni kwamba you can become Christ. Unaweza ukawa Kristo. Na unakuwaje Kristo? Unakuwa Kristo kwa kufahamu. Kwa kufahamu vipi? Kwa kumfahamu sana mwana wa Mungu. We mfahamu tu mwana wa Mungu. Usihangaike brother na mafuta mengi, sijui na mifungo, sijui na mikesha ya ajabu ajabu, sijui na vitu visivyokuwa na kichwa wala mguu. Wewe kaa chini, mfahamu sana mwana wa Mungu. Jua tabia zake. Mwana wa Mungu gani umfahamu? Mfahamu Yesu Kristo. Ukishamfahamu Yesu Kristo alikuwaje, anaishije, anawazaje? Mara fulani anasema hivi, ikiwa tumefufuliwa pamoja na Kristo, tuwaze vile yale mambo ambayo Kristo anayawaza, yale mambo ya juu, sio mambo ya chini. Kwa hiyo angalia ni namna gani unawaza. Usiwaze kihukumu hukumu. Yesu tangu amekuja mpaka anaondoka hakumhukumu hata mtu mmoja. Hivyo wewe kama unataka kufikia cheo cha utimilifu wa Kristo, usikae siku moja ukamhukumu hata mtu mmoja. Hata mtu mmoja, hata dakika moja. Yaani wakati wote wewe ni peace. Unafikia cheo cha utimilifu wa Kristo, unafikia Christship. Na ukifikia katika hicho cheo, ndio pointi peke yake, ndio sehemu peke yake Mungu anasikia. Anamsikia Kristo. Mungu amekubariki sana kuyasikia haya maneno leo. Na umekuwa sehemu ya ufalme wa kuujenga, kwa sababu kuanzia sasa hivi umeyajua haya, na kwa kuyafahamu haya umefanyika kuwa Kristo ulimwenguni. Umefanyika kuwa chembe ya ngano ambayo hapo mwanzo ilikuwa moja tu, lakini baada ya kufa ikazaa ikawa ngano nyingi. Sasa ongea lolote utakalo, sema lolote utakalo, kwa sababu kile kinywa cha Kristo, kile kinywa cha uumbaji, ile nguvu ya uumbaji ambayo ilitumika, maana anasema kwenye Yohana 1, pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Sasa hiyo nguvu iko ndani yako kwa kuwa wewe umebadilishwa, umebatizwa. Kubadilishwa maana yake ndio hiyo, umebatizwa ukafanywa kuwa Kristo. Mungu amekubariki sana. Na nichukue fursa hii kuambia kwamba namba za WhatsApp zilikuwa zinapita hapo. Chukua nafasi, embu tuma namba yako pale, ambia bwana niunge bwana kwenye hiyo group bwana, nijifunze haya maneno ya Kristo, nipate kumfahamu sana mwana wa Mungu, nifikie cheo cha utimilifu wa Kristo. Lakini zaidi sana namba za simu hizo pia unaweza ukapiga ukatuma message, maswali yoyote unayotaka, hata kwenye WhatsApp pia. Bila kusahau YouTube channel Saa ya Neema TV. Nenda pale, usisahau kwenye kile kekundu cha subscribe ili broadcast yote tunayofanya uweze kuungana nayo. Na mimi sasa hivi ninavyotoka hapa naelekea kule kwenye ile nyumba ya wafalme kule Stakishari Ukonga, opposite na Stakishari Police. Tunakwenda kuzungumza tu haya maneno ya uzima, lakini leo nina habari njema zaidi. Kijana wangu mmoja anaitwa Alex. Nikupe tu hii taarifa, inawezekana haikuhusu sana, lakini ni taarifa nzuri kwangu. Kijana wangu anaoa pale, ndoa itafungwa pale saa 6 mchana sharp. Atavunga, analeta jiko nyumbani ili kuongeza familia ya ufalme. Mungu amekubariki sana sana. Usisahau Jumanne tuna ibada, lakini siku zote pia unaweza kuhudhuria pale ukaja, tuko watumishi pale, tunaweza kukusikiliza, kukushauri na vitu kama hivyo. Umebarikiwa, ninawapenda sana.
Baada ya kusema maneno haya, mtumishi wa Mungu Pastor Caesar, natamani kupata jina halisi la Alex. Anaitwa Alex nani? Natafuta jina la mbele hapa niweze kujua ni Alex nani, kwa sababu Alex najua pale wako wengi kweli. Nitaka leo nimwambie Alex hongera sana, najua anafunga ndoa na sisi kama Chomoza Clouds TV bwana tunamtakia hongera sana. Alex Sam, nikukumbushe, ni yule alikuwa director wa ile video ya Yango.
Okay.
Yes, alikuwa director wa video ya Yango. Mungu ambariki sana. Leo ameamua kuachana na ukapela, anaoa. Sisi Chomoza ya Clouds TV tunakutakia hongera sana Alex, wakati unaingia kwenye ndoa yako mpya. Mungu akubariki, uishi na mkeo kwa upendo na amani, na mkawe baraka kwa vizazi vijavyo. Amen.
Amen.
Baada ya kusema haya na kuonyesha video ambayo ameidirect Alex mwenyewe, ikiwa amewakusanya watu watatu, Humo namzungumzia Nurueri, namzungumzia Banana Zorro, namzungumzia Kala Jeremiah.
Na Shama.
Na Shama jina Shama, yes.
Shama Given. Shama Given.
Wako watu wanne humu. Kuna maneno fulani yamezungumzwa humo ndani, naomba uyatazame wakati tukiwa tunapata break sisi hapa. Lakini kumbuka unaweza ukaendelea kuzungumza na sisi kupitia kwenye kurasa zetu za Facebook, kupitia kwenye Instagram, kupitia kwenye kila sehemu. Lakini pia kumbuka Mzee wa Neema amesema akitoka mahali hapa anaelekea pale Stakishari kwa ajili ya kuzungumza maneno ya neema ambayo amezungumza hapa. Kwa hiyo kama unataka kufika hapo, basi fuatana naye na ataweza kukuhudumia vizuri. Kwa sasa tuende tukawaone hawa wanne mapacha.